Bwana Yesu asifiwe. Lutu, mabinti zake wakatengeneza pombe. Biblia inasema mabinti zake wakamnywesha pombe. Biblia inasema binti mkubwa akapanda juu ya baba yake, akampiga tukio baba yake. Kesho yake wanafanya kikao inaitwa review, kwamba shughuli jana iliendaje. Anaambia shughuli ilikuwa pevu kabisa, na leo tumtengenezee mzee pombe anywe, ili na wewe mdogo uonje upevu wa shughuli niliyouonja jana. Na wakatengeneza pombe siku ya pili, na binti mdogo Biblia inasema akapanda juu ya baba yake akampiga tukio. Lutu sasa kapigwa tukio na watoto wake wangapi jamani? Sasa nikuulize, watoto wamezaliwa, watoto wamekua, imefika ni birthday ya Lutu, na watoto wameweka keki kama ile tuliyoweka hapa, na wanaimba happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear. Babu au baba? Subiri, babu au baba? Kemunto, wewe unasemaje? Wewe ndio ndugu yangu. Yaani wewe ukinipa jibu ndio hilo lote tembea nalo. Mimi nimesoma theology mpaka nimeenda nje kusoma sijapata jibu. Hawa watoto hawa wakina Moabi wanamuitaje Lutu, ni babu au baba? Kemunto naye. Wanaosema baba wafanye hivi. Wanaosema babu wafanye hivi. Ambao wamevurugwa kama Lutu nao wafanye hivi. Hayo ndio matokeo ya kwenda kinyume na sauti ya Mungu. Lutu anapoikaidi sauti ya Mungu, hata vitu virahisi kabisa kwenye maisha vinakuwa vigumu. Watoto wamezaliwa leo, babu, wakienda kanisani wanamwita baba, wakienda shuleni babu, wakienda kliniki baba, wakienda mtaani babu. Yaani ni vurugu mechi. Unapokaidi sauti ya Mungu, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hata vitu virahisi vinakuwa vigumu. Acha ukaidi katika jina la Yesu.